Mwenyekiti awali alipokuwa anasema tupo hapa kwa sababu ya kuwawakilisha, kuwasaidia na kuwasupport, lakini kuudhihirishia umma tendo linaloenda kutendeka. Narudia tena, hivi vitu vyote vinafanyika kwa sababu taifa au nchi ipo sehemu sahihi. Naposema ipo sehemu sahihi, ndio maana tunapata watu amani ya mioyo kwenda kuingia kwenye kufanya mambo yetu binafsi. Iko haja ya kuishukuru serikali ya awamu ya sita, iko haja ya kuwashukuru viongozi wote. Na kabla sijaja hapa nilikuwa Muhimbili, wakati nakupigia simu nilianzia Muhimbili. Nilikwenda kuangalia upasuaji wa yule mama ambaye watoto wake waliungana lakini wamefanikiwa kutenganishwa. Nimeenda kumjulia hali, nikaingia nikawaona watoto, mmoja amekuwa stable kabisa, mwingine pia yuko stable. Nikaongea na madaktari baadhi waliko pale, wageni na wageni, wenyeji na wageni. Nimekuja kugundua kitu kimoja, ndugu zanguni, mama amefungua fursa kwenye upande wa afya kubwa sana, katengeneza mazingira mazuri ya ndio ya madaktari kuweza kupata upeo na elimu zaidi. Na hili mwenyekiti, nilikuwa na wazo, nafikiri iko haja ya mimi kusimama kuzunguruka nchi nzima kuwaambia watu kama miaka hii miwili mama amefanya haya makubwa, upasuaji mkubwa wa kwanza unafanyika Tanzania. Sisi katika Afrika tunakuwa nchi ya pili kufanya upasuaji mkubwa. Najiuliza uchaguzi wa nini wa upande wa urais? Najiuliza.
Hakuna haja.
Najiuliza uchaguzi wa upande wa urais wa nini? Tuendelee na wabunge, madiwani, tufanye, lakini kwa upande wa rais tazunguka nchi nzima. Na hii nchi huru, nitaandika hoja yangu, nitaandika mswada wangu, utapeleka bungeni. Mimi ni mtu, ni mzalendo, Mtanzania hai. Wakipigia kura ikipita, furaha kwetu. Nimeona hilo. Lakini tuje kwenye tukio letu hili. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Mpeni.
Kila mtu anajua mapungufu ya Billnass. Kila mtu anajua mapungufu ya Billnass. Uongo kweli?
Kweli.
Kila mtu anajua mapungufu ya Billnass. Hakuna asiyejua maisha ya ubachela aliyopita Billnass. Maisha ya kuishi single aliyopita Billnass. Mpaka anachukua maamuzi ya kusema mimi naingia kwenye maisha ya ndoa. Maana yake amejitathmini akaona anatosha viatu vya ndoa. Hata Nandy kapitia mambo mengi sana.
Kweli.
Hapa katikati watu wanamuita mjane, walisema mambo mengi. Mjane huyo, mjane huyo, mjane huyo, mjane huyo, mjane huyo, lakini akawa anapogoma. Leo amempata mwenziwe Billnass, wanaingia katika swala la ndoa. Sasa kwenye ndoa, kwa nini sisi tunaingia kwenye ndoa? Kwenda kuhakikisha kuwa wedding yao inakwenda kufana. Kwa sababu mambo haya mawili. Ukiacha umaarufu wao, lakini hawa ndio vijana ambao wameudhihirishia umma kuwa unaweza ukaanzia chini kupanda juu kufanikiwa. Billnass alianza na kukopa kuuza simu moja. Alianza na kukopa kuanza kukopa magari. Mimi mwenyewe hadi leo namdai Billnass. Lakini kwa sababu uwekezaji aliofanya katika biashara una tija, maana yake ni endelevu. Nimwambie hiyo hela yangu iwekeze tena ili izae zaidi. Kwa hiyo historical background zinawabeba wote wawili. Nandy tunajua alipotokea. Nani asijua changamoto za Nandy alizopitia kwenye swala la muziki. Watu wakwambia unabana pua, unapiga kelele, unapayuka. Kila mtu alikuwa anasema la kwake. Lakini leo Nandy unapozungumza wasanii bora wa kike, wote kumtaja Nandy. Uongo kweli?
Kabisa.
Sio tu Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania, maana yake inamaanisha Afrika na dunia. Wanaingia kwenye ndoa takatifu. Wanaingia kwenye ndoa takatifu. Watu wengi wamekaa pembeni wanaangalia. Kila mtu ananyosha kidole kwa Nandy, kila mtu ananyosha kidole kwa Billnass. Watadumu hawa mastaa, mafahari wawili hawakai zizi moja, mafahari wawili jamani wataendana kweli? Nandy anaenda kupotea kimziki kila mtu. Kwa sababu ukipita kwenye comment 20 wakaambia Nandy yuko wapi? Tulimwambia ndoa inakupoteza. Kila mtu anasema ndoa inakupoteza, unapotea. Billnass mzee muziki umemshinda, amegeuka kwenye makava ya simu. Wewe naye muziki unakushinda, umekimbia. Kila mtu anasema na kwake, lakini niwahakikishie ndoa inakwenda kufungua baraka. Ndoa inakwenda kufungua mianya ya riziki. Na sisi tuko hapa kuhakikisha tunaendelea kushuhudia ulimwengu, kuwaonyesha ulimwengu kuwa inawezekana kwenye maisha ya ndoa na kuwa na furaha. Ila naomba nitoe kauli mbiu hasa kwa waandishi, lakini na kwa watu watakaohudhuria. Kimapato wanasema kipesa, watu nje wanaweza kujua kuwa Nandy ana pesa kuliko Billnass.
Nje tu mkiangalia Nandy mnaweza mkahisi Nandy ana pesa kuliko mimi. Nimepata bahati ya kuangalia akaunti ya Billnass, nikaja kugundua mafanikio ya Nandy yanategemea mgongo wa Billnass financially. Nisiwafiche, nimepata bahati kuangalia akaunti ya Billnass. Mafanikio ya Nandy yanatokana na mfuko wa Billnass financial. Nandy ni mweupe kabisa, mnaona leo ana zile lipstick, mara leo sijui ana Nandy bridal, sijui Nandy ana nini na nini, ile ile nini zote ni kelele tu zinapigwa mtandaoni. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Kwa sisi Waislamu wanasema arrijalu qawwamuna ala nisaa, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke in each and everything, economically, socially, politically. Baba ndo anaongoza ndani ya nyumba, akitoka kauli yake ni imeisha. Baba ndo anatoa mambo yetu yale. Kwa hiyo dhana ambayo inajengeka nje, kutazama jicho moja ni zuri kuliko lingine, isiwafiche, tufute hiyo dhana. Lakini la mwisho niwaambieni, siku ya harusi tunakwenda kuandika historia. Tunakwenda kuandika historia ya kipekee, mbali na maharusi kuingia, lakini ndio tutakuwa kwa mara ya kwanza Nandy anakwenda kuweka jina la mtoto wake, kwa sababu alifanya CT scan.
Hadharani.
Alifanya CT scan, wameangalia mtoto ni wa kiume, na Billnass akaniambia kwa heshima yako Mwijaku chagua jina.
Ndio.
Nafikiri kama mtakuwa mnajua tumemchagua mtoto ataitwa Edmund.
Edmund.
Edmund atakuwa Edmund, jina halisi kabisa. Kwa hiyo mtoto wa kiume atakayezaliwa, na pale siku hiyo atakuja kulitaja. Nandy kwenye harusi yake atazungumza, nimebeba ujauzito mtoto wa kiume, na jina amechagua anko wake Mwijaku, mtoto ataitwa Edmund. Billnass anaitwa jina lake halali? Ataitwa Edmund William Limo. Mtoto wao ataitwa Edmund William Wile. Hilo ndio jina atakuja, kwa sababu no way out. Ukiubeba ujauzito lazima ujifungue. Ukijifungua lazima tumuone mtoto. Na habari njema niwaambieni, Nandy hajajifungua mtoto tayari mtoto ana endorsement mbili. Benki moja kubwa kwa ajili ya akaunti ya watoto, lakini na duka moja kubwa sana kwa sababu ya kumvisha mtoto. Angalia baraka inavyomfuata mtu. Angalia unazaa na nani. Kwa hiyo siku ile kutoka mbali na matukio ya harusi, lakini kutakuwa na tukio la Nandy kutuonyesha ujauzito wake na namna alivyopitia toka inatinda mimba mpaka inakwenda leo miezi 8. Kutakuwa na screen kubwa pale, tutakuwa tunaonyesha ni mimba ilitinda vipi, baada ya kutinda vipi alipitia kichefuchefu gani, baada ya kichefuchefu alipitia hali gani, baada ya hali yake tumbo lilivyoanza kuwa alipata shida gani, kwa sababu mwili umebadilika. Kwa zile process zote zilikuwa documented, zilirekodiwa pale, mtakwenda kuziona pale, kwa sababu wengine walikuwa wanajua Nandy ameshika mapacha shabata au za mtandaoni watu wa ngongo, lakini sio mapacha. Na katika ukoo wa Billnass hakuna mtu mwenye pacha, hakuna.
Mwenye pacha.
Kwa hiyo hawezi kushika mapacha. Kwa hilo niwaambie. Lakini la tatu la mwisho, Nandy atakwenda kuweka wazi namna gani mahusiano yake ya Nandy ndio ya Billnass yanadhihirisha kuwa mtoto ni wa Billnass, kwa sababu maneno yamekuwa mengi. Wengine wanasema sio wa bwana mkubwa.
Wa nani?
Umeona? Wanakataa kabisa bwana. Kuna mwekezaji mmoja yuko Morogoro.
Anatajwa tajwa.
Kataja mara mbili. Na wewe unamjua Shaiba.
Hiyo nimeambiwa kama mwenyekiti.
Kwa hiyo watu wanatoa maneno Billnass sio wako, kwa sababu Billnass katika utotoni aliwahi kupigwa uti wa mgongo huku. Na athari moja hapo alikuwa ameipata, wanasema kwenye mbegu. Lakini sisi sio madaktari, hatuwezi kudhihirisha hilo. Kwa hiyo atakuja kutuwekea wazi Nandy. Kwa hiyo niwaambieni, watakaokosa kuangalia kufika sehemu ya tukio, basi tutakuwa live, vyombo zaidi vyote vitakuwa live kuonyesha. Na wale ambao watakosa kuangalia labda kwa sababu ya itilafu yote watakayokuwa nayo, kutakuwa na tua, mwenyekiti atakuja kuitangaza inaanza lini. Tutapita takriban mikoa yote kuhakikisha tuna wanadi Nandy, Billnass na mtoto wao alikuwa tumboni Edmund. Baada ya hayo, ndugu zanguni, niwashukuru. Karibuni sana. Ataanza tarehe 8 bibie, alafu sisi wanaume tutakuja kumaliza tarehe 16. Karibuni kwa maswali. Mwezi huu nakumbusheni, ndani ya mwezi huu au matukio yote yanafanyika ndani ya mwezi huu. Kama kuna mtu ana swali, ana hoja, ana mchango, kama hujapata mwaliko, kamati ipo hapa mbele.